Sasa kutoka kaunti hiyo ya Machakos tuelekee hadi kaunti ya Meru ambapo wakazi wa eneo la Igembe Kaskazini wanawataka maafisa wa usalama na utawala wa eneo hilo kuchukua hatua za haraka iwezekanavyo kushughulikia visa vinavyoongezeka vya ukosefu wa usalama ili kurejesha hali ya utulivu na amani katika eneo hilo. Kwa ghadhabu waliitisha mkutano kwa baraza la usalama katika mji wa Mutuati. Samuel Wanyoike akiwa kaunti hiyo anatuarifu zaidi.
Wakazi, viongozi na vyombo vya usalama kutoka eneo la Igembe walifanya mkutano wa kiusalama ili kujadili jinsi ya kukabiliana na uhalifu katika eneo hilo.
Vijana wetu kuna wale wameinuka wa sasa na ni vijana wanayejulikana na hata sponsors wao wanajulikana. Kutoka hapa mpaka huko Maua mpaka wapi, hakuna kazi watu wa DCI wanafanya.
Tukamwendea na OCS wa Mutuati pia na msalute. Wakati mteremka tumeenda tumekuja na evidence ya simu mwenye alikuwa bodaboda simu yake na huyo mwenye ni criminal. Kukuja naye tukampeleka pale kwa DCI. Tukaenda akafanyiwa uchunguzi, tukaambiwa sijui nini itafuatwa. Baadaye huyo jamaa akatoka akaanza kutucheka. Sasa nauliza, tunafanya kazi ama tunajoiana?
Sikia kila mahali hiyo bunduki vile imetekeleza uhalifu, imetekeleza uhalifu kupita kiasi. Ukiwa Sub County Security Committee tukiwa ndani yao, wakati bunduki iliua hakuna mtu aliitana mkutano jinsi vile tunaweza pata nini hiyo bunduki.
Lakini ile shida tumepata, bwana County Commissioner, ni kuwa hawa watu wako pia na network, na hii network pia inasimamia kwa maofisa wako. Vile nimesikia wa nini?
Wakati inaingia sarakasi ambazo mimi ninasikia sikia hapa na pale, inamaanisha iko shida, na mahali iko shida, kama mimi ndio shida, siwezi kaa hapa. Kama mimi ndio ninasababisha fitina, lazima nirekebishe. Kwa hivyo mimi nashukuru na ninashukuru wafanyikazi wote wa serikali ambao wako hapa, ambao wanasimamia usalama, wananchi wote ambao wanashirikiana na wao kwa sababu ya kufanya kazi yao, na wale ambao hawafanyi kazi yao, sisi tutangurumisha hao, hakuna mambo ya kubembelezana.
Wakazi hao wanasema kuwa visa vya utovu wa usalama katika eneo hilo vimewarudisha nyuma. Sam Wanyoike, NTV Mashinani, Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru.